Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika mambo ambayo yanawatafuna watu kwenye dini yao, sisemi yanatafuna dini kwa sababu dini iko salama. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tumeteremsha Qur'an na sisi ndio ambao tutailinda. Hivyo dini ya Kiislamu itabakia kuwa nadhifu. Watu wakipotosha watakuwa wanajipotosha wenyewe, lakini kuna mahala dini ya Uislamu itabakia kuwa ni nadhifu. Katika mambo ambayo yanakula dini ya watu ni upotoshwaji, na watu wa Morogoro wanasema kuvalagiza kunakofanywa na baadhi ya walimu wa dini, baadhi ya walimu wa dini ambao wanayatetea mafundisho ya bid'a. Bid'a ni mambo yasiyokuwemo katika dini ambayo yameingizwa, ima hayapo kabisa, yameingizwa kama ili jambo la kukohoa, ama jambo lenyewe lipo lakini utaratibu wake ndio ambao umechomekwa na umeingizwa katika dini, utaratibu wa kutekeleza ibada kwa namna ambayo haionekani katika sura ya ibada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, bali hata na utaratibu huo huwezi kukuta hata kwa maimamu wanne. Ukienda mbali kabisa huwezi kukuta hata kwa maimamu wanne wala kwa maimamu waliokuja baadaye baada ya maimamu wanne, maimamu wa hadithi kama kina Bukhari na Muslim, kina At-Tirmidhi, kina An-Nasai, kina Ibn Majah na wengineo katika wanachuoni wa hadithi. Mambo ambayo hayakuonekana katika karne bora tatu kuanzia karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyokuja katika hadithi yake, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni karne yangu, kisha wanaofuatia, kisha wanaofuatia. Wameingiza mambo katika dini ambayo hayamo katika hizi karne na kwa hawa watukufu na wasomi wa dini. Lakini huwa wanavalagiza, wanapoambiwa bwana jambo hili halimo katika dini, wanasema huo ni msimamo wenu nyinyi mawahabi. Wakitumia neno la staha sana watasema nyinyi maansari, lakini sisi mashafi, huu ni msimamo wetu sisi mashafi. Kwa hivyo wanataka kusema kwamba misimamo yao na dini yao inarejea kwenye, yani huo ndio msimamo wa al-Imamu Ash-Shafi. Imam Shafi ni msuni, sio msufi wala sio mubtadi, sio mtu wa bid'a. Huyo ni imamu ahli sunnati wal jamaa, ni imamu katika maimamu ahli sunnati wal jamaa waliokubalika bila ya mjadala. Na lau kama dini yetu tungelirudisha tu tukasema sisi tunafanya kama alivyofanya al-Imamu Shafi, tunaabudu kama alivyoabudu al-Imamu Shafi, tunatekeleza, tunaelewa dini kama alivyoelewa al-Imamu Shafi kwa mapana yake na marefu yake, wallahi ingelikuwa hatuwezi kusema watu wenye msimamo huu ni watu wa bid'a, kwa sababu kanuni watu wakiwa wameshikamana na mafundisho katika mafundisho ya aima almujtahidina, maimamu ambao wamefikia katika daraja ya ijtihadi au katika daraja ya imama, yani mtu huyo hawezi kuitwa ni mtu wa bid'a. Ndio maana hatusemi kunuti ni bid'a, kwa sababu kunuti pamoja na udhaifu wa kauli yake, lakini imesemwa na imamu mkubwa kama alimamu Shafi'i. Hatusemi hilo ni bid'a, lakini tunasema ni bid'a yale mambo ambayo yameingizwa kama mambo ya 40 na mambo ya maulidi na mambo ya khitma. Imam Shafi hakuyafanya mambo haya. Alimamu Shafi au Mashafiia wana kauli yao kwamba sio wao tu na wengine katika maimamu, Qur'ani ikisoma inamfika mayiti, lakini unapozungumza Qur'ani ikisomwa kwa nia thawabu zake apate mayiti ni swala lingine, na kusoma khitma ya kukusanya watu katika sura ile, watu wakawa wanakula chakula Ni masala mawili tofauti kabisa, na wasomaji wakapewa na ujira wao, ni masala mawili tofauti kabisa. Yani khitma, yani Qur'ani kumpata mayiti kulikozungumzwa na Alimamu Shafi, na ile sura aliyoikusudia ni nyingine kabisa, na hii inayofanywa ni nyingine kabisa. Unafahamu, tuna jambo linaweza kuwa jina lake ni moja, lakini ni ile kaifia yake iko tofauti. Angalia nyiradi walizokuwa wakizifanya wale watu katika zama masahaba bado wamo, lakini hawakuwa ni masahaba, wakawa wamejikusanyika hilaqan hilaqan katika msikiti mmoja, katika kila halaka kuna mwongozaji anasema sabihu mia, semeni subhanallah mara 100, subhanallah subhanallah, semeni Allahu akbar mara 100, semeni la ilaha illallah mara 100. Ibn Masudi inani Abu Musa al-Ash'ari akaja akawakuta akawafuma hawa mabwana, akastaajabu lile jambo likamshughulisha, akaogopa kulisemea, akamfata ambaye ni msomi zaidi kuliko yeye, msomi wa masahaba Ibn Mas'udi. Akaja Ibn Mas'udi alipofika akupepesa, yani wala haku download muda mrefu, akasema jamani, ma asra halakatakum, ni kuangamia kwa haraka kulioje. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaondoka siku nyingi, yani akasema nguo zake bado zipo na vyombo alivyokuwa akitumia bado vipo. Akasema ima nyinyi mnaleta muongozo ulio bora kuliko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume hakufundisha nini. Angalia jambo limo, lakini anawaambia mmekuja na jambo ambalo si alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni sahihi, ukitaka tutakuletea tu, hatuko katika mjadala hii hadithi iko wapi, kwa sababu hilo liko wazi. Akawaambia imma mmekuja na muongozo wa kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu huu sio muongozo wa Mtume, huu ni mwingine. Ima nyinyi mmekuja na jambo la mshinda Mtume sallallahu alaihi wasallama, au mnafungua au muftatihu baba dhalalati, au mnafungua mlango wa upotevu katika Uislamu. Akawakemea na akawagomba. Na mpokezi wa hadithi anasema tumeona baadaye katika lile kundi walilomwasi Ali ibn Abi Talib, wakampiga vita Ali ibn Abi Talib na masahaba wote wakiwa upande mmoja, wakawapiga vita iliyopelekea mpaka kwenye mauaji ya kufa wengi katika masahaba walikuwa ni watu wanaotokana na hawa. Kwa nini mpokezi wa hadithi aliconnect namna hiyo, kwamba ukifungua dhalala, ndio neno alilolitumia Ibn Mas'udi, msomi wa dini, au muftatihu baba dhalala, au mtakuwa mmefungua mlango wa upotevu. Yani huo mlango ukiufungua, huo mlango hautasimama. Na fitna mlango wake umefungwa, ukiufungua hautaufunga tena, ukiuvunja haufunguki ila kwa kuvunjwa. Fitna ni mlango wake umefungwa, haufunguliwi. Ukitaka kuufungua uvunje, ukiuvunja huufungi tena. Au muftatihu baba dhalala. Hapa nakumbuka kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale ambao wanakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasije wakapatwa na fitna. Imetafsiriwa fitna kuwa ni zaigh, azaighu anid-din, ni kupondoka mtu akaacha nini? Akaacha dini. Kwa hivyo nirudi kwamba katika mambo ambayo yamekuwa ni kikwazo cha watu kuifahamu dini ni lile neno la kuzuga kwamba sisi mashafi. Watu wana mambo yao ya bid'a ya kwenda kufanya dua makaburini, yani wanakaa i'tikafu makaburini. Wengine wanasema kwa baraka za marehemu, kwa baraka za mayiti, kwa baraka za mashekhe. Mambo ya bid'a kama haya wanasema sisi mashafi. Wala Shafi hakuwa na msimamo huo. Nani, yani katika fiqhi kuna mambo mengi mmemkhalifu Imam Shafi, katika mambo ya aqida mmemkhalifu Imam Shafi na maimamu wengine katika maimamu wa umma huu. Kwa hivyo na hiyo inakhalifu amana ya dini, uaminifu katika dini. Hata ya masala ya yani kusema kwamba wanaofuata mwezi wa kimataifa yani wamekuja na dini mpya, pia ni mambo ya kuvalagiza, kwa sababu jumhuri ya ulama, majority ya wanachuoni wametoa fatwa juu ya Yani kujuzu mwezi wa yani mwezi ukionekana mahala popote watu wote wafunge, sio msimamo wa Ansari wala mawahabi kama mnavyosema, ni msimamo wa maimam, na ndio wanasema ndio kauli ya jumhur, kauli ya ulama wengi, lakini hilo mmelifunika, na wengine hata huthubutu kusema kwamba mambo haya ni mapya, hayakuweko zamani, yameletwa na watu waliosoma Saudia kwenye miaka 85. Unaona nini utapeli na udanganyifu na hadaa na kuvalagiza katika masala ya dini, masala ambayo wao wenyewe wanasema nini, hadithi ya Kureibu imezungumza masala haya, ama wanahitaji hadithi ya Kureibu katika kuzungumza masala haya, alafu tena wanakuja kusema Kureibu ni yani ni hadithi inarudi kwenye zama za kwenye Muawiya na Ibn Abbas, alafu inakuja kuwa eti tena ni mambo mapya yamezungumzwa na nini na watu, yamekuja kuzuliwa na watu waliosoma Saudi Arabia. Sisi nasema masala ya mwezi ni masala ya ikhtilafu, na kauli zote mbili ni kauli za Ahli Sunnati wal Jamaa. Mvutano wetu ni mvutano wa kawaida tu wa kushindanisha hoja, na mtu akiongea kielimu hawezi kusema watu wanaofunga na mwezi wa kitaifa ni watu wa bid'a, kwa sababu hiyo ni kauli katika kauli za wanawachuoni. Lakini sisi tunafunga na mwezi wa kimataifa, tumechukua kauli katika kauli za wanawachuoni na hatubatilishi funga za watu wengine, lakini tunasema kauli yetu ina nguvu zaidi, na hata baadhi ya mansari pia wanaweza kuchukua kauli ile nyingine. Lakini watu wanatakiwa wawe ni waaminifu katika kuizungumza dini. Usiseme sisi mashafi, yani bid'a unazozifanya uwe unaziegemeza na Imam Shafi. Wallahi mungelikuwa mmemfuata Imam Shafi, wala ingekuwa hakuna utesi baina yetu, wala tusingeliwaita nyinyi ni watu wa bid'a. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie na kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.